Sometimes love brings together two unknown people. And always when there is love, hearts buries down. Crazy Colors. Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ya mapenzi inayoitwa Crazy Colors, ikiwa inamaanisha rangi zinazopagawisha. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslin, pia mwandishi ni FettyDivah. Lakini pia simulizi hii imesimuliwa na mimi mwanadada Model Tiffah. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kufollow our Instagram page at Simulizi Mix. Tulipoishia sehemu ya pili, tumeona Agnes na Mary wakiwa katika fukwe za Coco Beach, ambako Agnes katika fukwe hiyo alibahatika kuokota kofia ya papo na hatujajua nani alitupa kofia hiyo. Pia katika sehemu iliyopita tumeweza kuona wahusika Chris pamoja na Moody, ambapo Chris pia alipoteza kofia yake ya papo. Sasa je, hiyo kofia ni ile ile ambayo Agnes aliiokota au ni kofia nyingine? Tuendelee na sehemu ya tatu kuweza kujua nini kimejiri katika simulizi yetu ya Crazy Colors. Agnes anafanikiwa kufika kwa mama yake mara baada ya siku mbili kuwasili nchini. Karibuni wanangu, mama akanena mara baada ya kuwaletea vinywaji Agnes na Mary. Asante mami. Mary akasogea karibu na mama yake, kisha akajilaza kwenye kochi hilo kubwa alilokalia mama yake na kichwa chake akakilaza mapajani mwa mama yake huyo. Mama naye hakuacha kuchezea nywele za binti wake huyo. Ehe, tangu juzi umewasili, leo ndo nafika kwangu. Naelekea sina umuhimu kwako, si ndio? Mama akakoroma. Hapana mama, sio hivyo. Usipokuwa wewe wa muhimu, atakuwa nani? Babako, mama akadakia. Sio hivyo bwana mama, msamee. Haya, twendeni tu. Mi naona sana mnampenda baba yenu kuliko mimi. Hapana mama yangu, wote ni wazazi wetu, tunawapenda sana. Agnes akanyanyuka kwenye kiti kidogo alichokalia awali na kusogea kwenye kiti alichokalia mama yake na mdogo wake. Mama, akaita akionyesha kuna jambo anahitaji aseme. Nini? Hivi kwa nini umehama pale nyumbani? Agnes akahoji kiupole. Kamuulize babako. Mama akajibu huku akionyesha hahitaji kuzungumzia swali hilo. Agnes akakaa kimya kidogo kisha akaendelea. Baba hataki kabisa kuongelea hili. Please, tuambie mama yetu. Mama akazivuta pumzi ndefu na kuzishusha taratibu. Kisha akamwegemezea Agnes kwenye bega lake. Wanangu, akaanza. Baba yenu alikuja kazini siku moja bila taarifa. Na pale ofisini bosi wangu alikuwa akinihitaji kimapenzi, ila nikawa namkatalia. Basi siku hiyo kama bahati mbaya, bosi wangu akaingia katika chumba changu cha kazi na kulazimisha kufanya ngono nami kimabavu. Baba yenu akaingia ofisini humo na kushuhudia tukio hilo. Kwa mawazo yake akajua mimi nipo na yule bosi kimapenzi. Basi tangu siku hiyo akawa hataki mawasiliano na mimi na akaniamuru nitoke pale kwake. Baada ya kumaliza maneno hayo, tayari machozi kila mmoja katika nyumba hiyo yakaanza kumbubujika, kulowanisha mashavu. Pole sana mama. Sasa ukumweleza ukweli? Alikataa akidai mbona sikumueleza mapema kama bosi alikuwa akinihitaji kimapenzi. Da, pole sana, ila nitaongea naye, lazima baba aelewe. Agnes akaongea akiwa na hali ya huzuni. Kama alivyoahidi, Agnes akamweleza babake lile swala, lakini ikawa ni kama kumpiga kuku viboko kwa lengo la kumfukuza zizini mwake. Hakuelewi. Agnes hakuwa na raha, ila akajipa moyo lazima awapatanishe.
Mambo vipi? Mimi naitwa Felix kutoka Simulizi Mix. Binadamu wengi tumekuwa na mawazo na stress nyingi sana. Aidha ni kutokana na hali zetu duni za maisha au na kuudhiwa tu na watu wetu wa karibu. Sasa unaweza kuishi mbali kabisa na stress kwa kuungana nasi katika chaneli yetu ya YouTube ya Simulizi Mix, kwa sababu huko kuna hadithi, simulizi za maisha, Simulizi za mapenzi na hata zile za kiushirikina. Nina imani kubwa hadithi hizi zitakuweka mbali kabisa na mawazo au stresi. Lakini pia kwa shilingi 5,000 tu utaweza kuunganishwa katika WhatsApp group letu la Simulizi Mix VIP na utakuwa ukienjoy hadithi hizi bila kikomo kwa mwezi mzima. Jiunge sasa. Kwa maelezo zaidi unaweza kutuma SMS au kupiga simu nambari 0712505163. Simulizi Mix, tunagusa hisia zako.
Agnes akiwa amevalia gauni lenye rangi ya pink, huku akiwa amevaa viatu vyenye rangi ya pink na huku kichwani akiwa ametinga ile kofia aliyoiokota ya papo, yani full crazy color, anapandisha ngazi taratibu kuitafuta ofisi ya baba yake. Akiwa anazipiga hatua hizo taratibu kuzipanda ngazi, mapigo ya moyo wake yanapiga pa na kuyafanya asimame. Mara baada ya kumuona kijana Chris anazishusha ngazi taratibu akiwa ametinga fulana ya zambarau, kofia ya pink na jeans nyeusi. Chris ndani ya full crazy colors. Mapigo ya mwanadada yanamwenda mbio mara baada ya kukutana na mpangilio wa rangi hizo mbele yake. Kwa kuwa amezipenda ile mbaya, anasitisha safari yake na kubaki akimshangaa Chris. Chris naye akabaki ameduaa akimtazama Agnes juu ya rangi alizozivaa katika mavazi yake. Kila mmoja anapiga hatua ndogo ndogo kuelekea aendapo, huku macho yakiangazia hasa katika rangi hizo ambazo kila mmoja amezipenda. Wanakutana karibu kabisa, huku kila mmoja akizimika na rangi ya nguo ya mwenzie. Wanapitana, Chris akielekea chini na Agnes akipanda juu, lakini bado shingo zao hazikuruhusu macho kuangaliana. Agnes anageuza uso mbele hatua chache mara baada ya kumpitia Chris, lakini anasimama na kuamua kumgeukia mwili mzima Chris. Chris naye anafanya vivyo hivyo kwa Agnes, lakini baadaye kila mmoja anagutuka kama aliyetoka usingizini. Agnes anakimbia kuelekea juu huku akicheka. Chris bado anamsindikiza kwa macho hadi pale anapohakikisha anapotea. Anaondoka akitabasamu. Agnes anafika ofisini kwa baba yake na kufanikiwa kumkuta akiwa hana kazi. Wow, my daughter, Mr. Andrew akanena akionyesha furaha mara baada ya kumuona binti yake huyo. Agnes akatabasamu. Akambusu baba yake kiganjani mara baada ya kumpa mkono, kisha akaketi. Naona kuna jambo jema, maana naona uso wa furaha. Kawaida dadi, Agnes akanena akitabasamu. Farida, Mr. Andrew akapaza sauti kumuita sekretari wake ambaye hakuwa mbali na hapo. Akaja. Yes boss. Unamwona mgeni? Kwa hiyo muulize anachohitaji umletee. Hapana dadi, usijali, nimeshiba. Ah, hata wine. Maana kwa wine wewe. Hapana dadi. Farida akaondoka. Itaendelea. Usikose sehemu inayofuata kujua nini mwendelezo wa simulizi hii ya Crazy Colors.
Stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. I just wanna